Maelekezo ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wananchi wetu wote ili waweze kujitokeza kwenye daftari la kupiga kura. Tutafanya hamasa kupitia matembezi. Tutafanya jogging katika mkoa. Tutafanya jogging ambayo tumeibatiza jina, tumeita Manyara Daftari Day. Jogging hii itakuwa chini ya kauli mbiu imarisha afya, jiandikishe na chagua viongozi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa jamii endelevu. Sasa kwa nini tumeona tufanye jogging? Kwanza tunafahamu ili uweze kuwakutanisha watu katika lengo moja wa kutoka sehemu tofauti tofauti, michezo ni nyenzo kubwa sana kuunganisha watu. Jogging ni sehemu ya michezo. Kwa sababu wafanyakazi wengi kwenye mataasisi, humu kwetu kwenye maofisi wengi hatushiriki kwenye mazoezi ya kila wakati. Tumeona badala ya kwenda kufanya mazoezi tu peke yake, tutembee tufanye jogging. Basi tufanye jogging ambayo ndani yake itakuwa imebeba ujumbe. Imebeba ujumbe mkubwa wa kitaifa. Kwa hiyo wananchi watafanya mazoezi, wataimarisha afya, tutatengeneza marafiki, tutajenga mahusiano, tutafurahi, lakini pia tutaondoka na ujumbe ambao tutakwenda kusambaza katika maeneo mengine. Jogging hii itafanyika mkoa mzima tarehe 1. Kwa hiyo kwa wilaya ya Babati na halmashauri zake zote mbili tutafanya hapa Babati mjini, ambayo matembezi ya hapa mjini, jogging ya hapa mjini nitaiongoza mimi nikishirikiana na mkuu wa wilaya ya Babati na wananchi wengine wote. Lakini kwenye kila wilaya, wakuu wa wilaya watafanya jogging hizo. Kwenye wilaya ambazo zina halmashauri mbili, basi maelekezo ni kwamba kila halmashauri ifanye matembezi haya. Kwa nini tumesema tufanye mkoa mzima? Kwa sababu tunaowahamasisha wako mkoa mzima. Kwa sababu kwamba tunahamasisha tu kwa Babati, na wale kule pia nao wapate ujumbe kupita kule kule, na viongozi wa kwenye maeneo hayo pia watapata fursa ya kutoa ujumbe wa jumla kwa watembeaji wote na washiriki wote wa matembezi haya mwisho wa matembezi hayo, yani ile sehemu ambayo mpaka kufanya kilele. Matembezi hayo tutafanya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024, na sehemu ambazo tutafanyia tutaanzia uwanja wa Kwaraa na tutazunguka katika mji wa Babati kwenye maeneo kadhaa kwa kilomita zitakazotutosha. Tutarudi kuja kumalizia pale pale kwenye uwanja wa Kwaraa, ambapo washiriki mbalimbali, watumishi, taasisi za serikali na taasisi za binafsi pia watashiriki. Kwa hiyo tunategemea hapo tutakapomaliza jogging ile tutakutana pale kwa pamoja kwa ajili sasa ya viburudisho. Kwa ajili ya viburudisho. Kwa sababu nimesema lazima sasa tukutane, tukae, tuzungumze kwa pamoja mawili matatu. Kwa hiyo mwisho wa matembezi yetu uwanja wa Kwaraa patakuwa pana viburudisho na burudani kadha wa kadha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.